Tunakwenda Mombasa, tuungane naye Francis Mtalaki. Inaarifiwa kwamba mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma DPP Noordin Hajj anatarajiwa kufungua kituo ambacho kitakuwa kinawasaidia wananchi katika kuweza kutoa malalamishi na masuala mengi tu yanayohusiana na haki zao za kimsingi katika vita dhidi ya ufisadi au masuala mengine yoyote yale. Francis Mtalaki, tueleze zaidi.
Naam, asante sana Nimrod. Nimevuka boda kidogo katika majirani wetu kaunti ya Kilifi mjini Mtwapa hapa katika sehemu moja ambapo ndio kunafanyika hafla hii, na tunaweza kusema kwamba tayari kiongozi wa mashtaka ya umma Noordin Hajj amekwisha fika katika sehemu hii, na hapa tulipo pembeni ni kwamba ni baadhi tu ya zile sehemu ambazo zimeweza kuratibiwa kabla yeye kuweza kusema kile ambacho ameweza kufika kuweza kuzindua kituo hiki ambacho ni cha sawa pamoja na masuala ambayo yanafungamana na kuweza kuwapa wakazi wa eneo la Mtwapa, na ni wakazi wengi ambao wamekuwa na malalamishi mengi. Kumekuwa na mambo mengi tu ambayo yanaendana na kukiukwa kwa haki za kibinadamu, na mojawapo ya mambo makuu ambayo yameweza kuzungumzwa kufikia sasa ni kwamba tatizo la ardhi ndilo linaonekana kuwa linawakera wakazi wengi, na hivyo basi kituo hiki pia kitakuwa kinapokea baadhi ya malalamishi kuhusiana na masuala ya ardhi. Pamoja na hilo pia kuna masuala mengi ya mimba za mapema. Visa kama hivyo vitakaporipotiwa, basi kituo kama hiki kitakuwa kinachukua visa hivyo na kuweza kuvishughulikia kikamilifu ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanatuhumiwa kufanya makosa au kuweza kwenda kinyume cha sheria kuweza kuchukuliwa sheria na kuhakikisha kwamba kile ambacho kinahitajika katika masuala ya haki na hususan kwa Mkenya wa kawaida. Maanake jinsi taswira iliyoko hapa, kituo hiki kipo katikati ya makazi na wakazi ambao ni wa mapato ya chini, na hivyo basi na kueleza ile ari ya kiongozi wa mashtaka kuhakikisha kwamba wameweza kupokea malalamishi kutoka kwa kila Mkenya. Baadhi ya wakazi ambao wameweza kufika hapa wapo ni baadhi tu wa eneo hili la Kilifi, ambapo ni mji ambao unakuwa kwa kasi na huenda pia matukio haya yanaripotiwa yakionekana kuongezeka, maanake baadhi ya mashirika ya kutetea haki za kibinadamu ambayo pia yameweza kuhusika katika kuweza kufungua ama kuzindua kituo hiki, wamesema kwamba ardhi na masuala ya mimba za mapema pamoja na unyanyasaji imekuwa ni jambo ambalo pia limeweza kuongezeka katika mji wa Mtwapa, pamoja na pia kile ambacho kinajiri katika masuala ya ufuo wa Bahari Hindi. Kuna mengi ambayo yanajiri, visa vinaripotiwa, lakini haki bado haijaweza kutendeka. Lakini hapa ni masuala ya kuleta usawa, masuala ya kuleta haki, na pindi tu basi kiongozi wa mashtaka ya umma Bwana Noordin Hajj atakapokuwa akizungumza, basi tutaweza kufahamu ni kipi ambacho ameweza kuzungumzia kwa kina, na hususan macho yake yatakuwa yanalenga nini, hususan katika kesi hizi ambazo zitakuwa zinawasilishwa katika kituo hiki. Hiki ni kituo cha tatu kiweza kufunguliwa katika pwani ya Kenya, viwili vikiwepo katika kaunti ya Mombasa, na hiki cha tatu basi kinaonekana kuweza kushughulikia masuala katika eneo hili la Kilifi na hususan mimba za mapema na ardhi. Nimrod.
Lugha hunusa na choyo. Hata.